Utata unaendelea kugubika miradi ya pakatalishi shuleni huku Wizara ya Elimu sasa ikisema kwamba mpango huo kwa wanafunzi wa madarasa ya chini bado ungalipo. Wizara ya Elimu imetetea tangazo lake kuhusu kujengwa kwa maabara ya masomo ya tarakilishi ikisema mradi huo utatekelezwa katika awamu ya pili, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Kikao cha kamati ya elimu bungeni chini ya wenyekiti wa mbunge wa Tinderet Julius Melly Jumanne mchana kilisheheni mjadala mzito.
Order, honorable members, I think.
Suala la iwapo vipakatalishi vitaendelea kusambazwa na kutumika miongoni mwa wanafunzi wa madarasa ya chini likiibuka mara kadhaa, huku wabunge wakitaka kubaini ukweli wa mambo.
ICT as the main driver that has been raised.
Na hapa katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang aliyemwakilisha Waziri Amina Mohamed akilazimika kueleza na kuweka bayana utata uliokuwa unaibuka.
I've never known where the concept of abandoning came from. So I don't want to answer on that one because we have never mentioned anywhere that we are abandoning. So if anybody is engaging on that particular discourse, it's not from this government. This government is aware that we are three phases and we are on phase 2.
Daktari Kipsang akielezea kwamba katika kipindi cha miaka 7 iliyopita tangu serikali ya Jubilee kuingia mamlakani na kutoa ahadi ya kumpa kila mwanafunzi kipakatalishi chake, ni vipakatalishi milioni 1 tu ambavyo vimesambazwa. Mamilioni ya wanafunzi wa madarasa ya chini kwenye sehemu kadhaa nchini hawajaweza hata kupata nafasi ya kuviona vipakatalishi hivyo. Tayari ripoti kadhaa ikiwemo ile iliyotayarishwa na kituo cha mtaala nchini KICD imeonyesha kwamba baadhi ya kompyuta hizo zimepotea. Wadau katika sekta ya elimu pia wakielezea kwamba huenda mamilioni ya pesa za umma zilizotumika kununua kompyuta hizo zimepotea bure, wengi wakihisi kuwa lengo la kusambaza tarakilishi hizo limegonga mwamba. Kwa sasa wadau na Wakenya wakisalia kwenye njia panda kuhusu mustakabali na msimamo halisi wa serikali kuhusu mradi huu. Na huku Wizara ya Elimu ikisisitiza kwamba itaendelea mbele na mpango huo, sasa imebainika kwamba shule nyingi nchini bado hazijaweza kufaidi manufaa ya mradi huo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.